Mwanamuziki Selena Gomez amefunguka kuwa yupo kwenye mpango wa kuanzisha familia na mpenzi wake Benny Blanco miaka michache ijayo, lakini hataweza kubeba ujauzito kama wanawake wengine. Selena amefunguka hayo kwenye magazine ya Vanity Fair huku akidokeza kuwa ndoto yake kubwa ilikuwa ni kupata mtoto akiwa na umri wa miaka 35. Sijawahi kusema hili, lakini kwa bahati mbaya siwezi kubeba mtoto wangu mwenyewe. Nina matatizo mengi ya kiafya ambayo yangetishia maisha yangu na ya mtoto pia. Hilo lilikuwa ni jambo lililofanya nilie kila muda, ameweza kusema Selena. Ikumbukwe kuwa Gomez amekumbana na matatizo mengi mbalimbali ya kiafya hadi kupelekea kupandikizwa kwa figo, lakini pia alipitia kipindi kigumu cha bipolar, na mwaka 2022 akiwa kwenye mahojiano na Rolling Stone alieleza kuwa dawa anazotumia zinaweza kumfanya ashindwe kubeba ujauzito salama. Hata hivyo, hakuacha kumzungumzia mchumba wake pamoja na tetesi za kufunga kwao ndoa. Kila wakati tunajihakikishia tunalinda kile tulicho nacho, lakini hakuna sheria. Nataka daima awe yeye mwenyewe. Ninataka mimi pia niwe mimi mwenyewe. Kama tutafunga ndoa sitabadili jina langu hata kidogo. Mimi ni Selena Gomez, ndivyo hivyo ilivyo, ameweza kusema Selena. Sijawahi kupendwa hivi. Blanco amekuwa mwangaza kamili katika maisha yangu. Yeye ni rafiki yangu bora, ameweza kuzungumza Selena Gomez alipokuwa akizungumza na jarida la Rolling Stone hivi majuzi. Mimi naitwa MD6 Mtakatifu. Kitu gani cha pekee ambacho unaweza kutia neno hapo chini kuhusiana na maisha yanayomzunguka Selena Gomez? Itakuwa ni mzuka na mng'aro mwingi zaidi. VOT Media, ama hakika tumechangamka. Subscribe YouTube channel yetu ili mtu wa kwanza kupata taarifa zetu zinapokuwa zimetoka.
Hatutaki kitu, tunataka hip hop. Kitawakuta kitu tusipopata hip hop.
Mausha Prasta na wanaye kwenye Drop Bars Kitaa.
VOT Media, bonge la blandi.
Kochora iliniona utasema nini hapo nikitoka hapa twende tukale pia unyamwezi.
Kila Jumapili kuanzia saa 9 kamili jioni, Nyegezi Kona, wilayani Nyamagana jijini Mwanza.
Kwa sababu ni Drop Bars Kitaa imeletwa na VOT Media kwa kushirikiana na Mama Sabrina Fashion. Alafu mimi ndo Rasta Maushapo nimefuga nywele.